Subra. Huyu Ata au Ibrahim anasema kwamba Sufyan ibn Uyayna anasema, ndugu zangu Waislamu, lam yu'ta al-ibadu afdalu min as-sabr, waja wa Allah hawajapewa kabisa zawadi iliyokuwa kubwa kama subra. Bihi dakhalu aljanna, kwa subra wameingia peponi. Hakuna kingine kilichowapeleka kule peponi ila sababu ya subra ndani ya taa. Walizisubirisha nafsi zao katika taa, hawakutaka kuachana na watu wema, hawakutaka kuachana na msahafu, hawakutaka kuachana na sunna, wakashikamana. Wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, hao ndio wakawa rafiki zao usiku na mchana. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala macho yako yasipindukie yakaona huku yakatafuta wengine ambao sio hawa, unataka matamanio ya dunia wewe. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawa, wala usifate wale ambao tumezighafilisha nyoyo zao wakafata matamanio yao. Hawa ndio watakaoangamia, ndugu zangu Waislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaashiria, ndugu zangu Waislamu, kwa mbali au karibu, kwamba enzi hii ambayo tunaishi mimi na wewe ndio enzi ya fitna ambayo haijawahi kuonekana fitna kubwa kama tunazoona leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ndugu zangu Waislamu, inna min waraikum ayyamu sabr. Anawaambia sahaba zake, baada yenu enyi masahaba zangu zitakuja siku zinahitajia subra iliyo kubwa. Lisabri fihinna mithlu alqabid ala aljamr, atakayejisubirisha nafsi yake katika enzi hizo ni sawasawa na aliyeshika mkaa wa moto. Angalia katika kila mtaa, katika kila mji, asilimia ngapi ya watu wameshika dini sawasawa, na hao wanapitiwa na fitna ngapi? Kushika kwao dini ni sawasawa wameshika mkaa wa moto katika mikono yao. Atakayekuwa katika tabia hizo au akajipamba namna hiyo, Mtume anatuambia atapata zawadi gani? Anasema sallallahu alaihi wasallam, lilamili fihinna, atakayekuwa ni mtenda amali njema katika siku hizo ninazozikusudia mimi Muhammad, mithlu ajru 50 ya'maluna mithla amalihi, atapata ujira wa watu 50 wanaofanya kama amali zake. Yani wewe ukisali sala moja ni kama vile umesali sala 50. Ukifunga saumu mwezi mmoja ni sawasawa na aliyefunga na miezi 50. Bali katika riwaya, ndugu zangu Waislamu, Mtume anawaelekea masahaba wenyewe, ajru 50 minkum, atapata ujira wa masahaba 50. Na hii ndiyo enzi yenyewe, ndugu zangu Waislamu, Allahu ta'ala a'lam. Fitna kulia, fitna kushoto, na yote haya sinema, disco, maasi yanayomuingiza mtu katika laana. Watu walipobadilisha maumbile hasa ya mwanamke yakaonekana hayo ndiyo ya kisasa na moda na fashion. Wewe Muislamu ulioshika dini yanakuvutia vutia, mwili wako ubadilike uwe kama wanaopendeza. Niende na fashion, niende na moda, niende na maendeleo, lakini kuna nini? As-sabr inakusubirisha ukae katika imani. Sallu ala Muhammad. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha wasbiru, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha subirini. Zisubirisheni nafsi zenu katika taa, zisubirisheni nafsi zenu mbali ya maasi, zisubirisheni nafsi zenu wakati mnapofikwa na majanga au maradhi au yote yanayokuudhini. Fa innahu laysa min amin illa walladhi ba'dahu ashaddu minhu hatta taquma as-sa'a, hakuna mwaka ila wa baada yake utakuwa ni wenye fitna zaidi kuliko uliopita mpaka kiyama kisimame. Fitna, ndugu zangu Waislamu, wewe mwenyewe angalia kwa jicho la kuzingatia. Fitna ngapi zimetupitia mimi na wewe? Kabla ya miaka 5 zilikuwa hazipo kabisa, leo zipo. Dhambi la wanawake kuvaa manundu ya ngamia vichwani kabla ya miaka 5 ilikuwa hayaonekani kabisa katika nchi ya Oman, lakini leo yapo. Kwa hiyo kila mwaka, wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaposema kila mwaka utakuwa ni wenye fitna zaidi kuliko uliopita. Inakuvutia dunia, Nakwambia taala ya habibi taala, taali ya habibati taala. Nakwambia la wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati walashi. Mimi nina silaha inaitwa Surat Al-Kahf.